Mzee wangu, kwa matibabu niliyomfanyia mgonjwa atakuwa sawa muda si mrefu, kwani risasi ilipompiga haijamwasili kwa kiasi kikubwa. Hivyo kwa dawa nilizokupatia, jitahidi kumpatia kwa wakati, lakini pia apate muda mrefu wa kuweza kupumzika ili aweze mgonjwa kulikaba mapema. Mimi naomba niwaache.
Lasti, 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 a choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 a choice. Oh, oh, a choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Asubila yavuta eli, na kila jambo linahitaji subila. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba. Tuliumbiwa mwanga, likizama giza tuwashe kataa.
Mimi naomba niwaache, lakini poleni sana, na kama mkihitaji msaada wote kutoka kwangu msisite kunijulisha.
Mimi niseme tu dokta, asante sana tena sana kwa kuokoa maisha ya binti yangu. Nikushukuru sana.
Okay, hakuna shida.
Kuna jambo nimesahau. Hakikisha unamkumbusha mwenzio kuhusu kuhudhuria kliniki. Ni muhimu sana kwa mama mjamzito. Hongera, uwe na wakati mwema.
Michael, bila shaka umeyasikia vyema majibu ya dokta, na nadhani hautakuwa na mashaka tena kuhusu ujauzito.
Mimi nimekubaliana na wewe na nitakupa kile unachokihitaji kwa ajili ya kulea huo ujauzito, ila usije ukakanyaga nyumbani kwetu bila ridhaa yangu mwenyewe, maana sitaki babangu afahamu kuhusu hili, na kama utakaidi, mimi sitohusika na lolote kuhusu huo ujauzito. Nadhani umenielewa.
Last choice, last choice, last choice. Au kumbe hata mimi last choice, last choice, last choice.
Keti, kwa kuwa nimepafahamu unapoishi, basi nitakuja kukutembelea siku nyingine, ila kwa sasa naomba nikuache.
Vicent, mi naona tungekaa kidogo tuongee, utaondoka hata baadaye.
Ni kweli, hata mimi natamani sana kuendelea kuongea na wewe, maana kila ninapokuwa karibu yako huwa ninapata utulivu wa roho, mwili pamoja na akili. Yaani amani ya moyo wangu huongezeka maradufu. Keti, uwepo wako katika huu ulimwengu huwa unanipa nguvu na matumaini makubwa sana na kunifanya niamini kuwa endapo utakuwa na mimi daima, Utanifuta machozi na kunifanya niwe bora zaidi ya jana. Nakupenda sana Keti. Naomba nikuache. Nitakuja siku nyingine.
Sawa. Karibu.
Asante.
Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndo maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba. Tuliumbiwa mwanga, likizama giza tuwashe kataa. Naona iyo watu wamekiuka, wanageuza giza.
Mdogo wangu, licha ya kuwa tumefanikiwa kupata mali zetu za ulisi, lakini mimi naona kabisa kuna jambo haliko sawa. Yaani kiufupi, kesi hii kuendeshwa kwa haki. Hivi inawezekana vipi ile nyumba yetu ya Kibosho itumike kumlipa mwanasheria tena kwa mkataba wa miaka 5? Kwa kweli mimi napingana na hilo. Yaani kiufupi hapa tunaibiwa mdogo wangu.
Lakini blaza, tulichokuwa tunakipigania tayari tumeshakipata. Nashangaa unapolalamikia tena. Sijui ni bora baba mdogo angetudhulumu kabisa mali zote, wewe ndio ungeridhika, si ndio?
Mdogo wangu, mimi sina maana hiyo. Lakini ninachopingana nacho ni kwamba malipo yaliyotumika kumlipa mwanasheria ni makubwa. Alafu tangu mwanzo wewe nilikuuliza kwamba malipo tutatoa wapi ya kumlipa mwanasheria huyu? Ukaniambia kwamba wewe tutulia tu, sui mimi nitamaliza kila kitu, wewe subiria ushindi tu. Kumbe unaenda kusaini mkataba wa nyumba tena kwa muda wa miaka 5. Au ulifanya hivi kwa sababu mimi sijasoma, sina elimu, si ndio? Ukanidharau, ukaona kwamba huyu hafai hata kushirikishwa katika hili. Sasa basi, ninachokuomba uende kwa huyo mwanasheria wako ukaongea naye vizuri, apunguze muda wa mkataba kwenye hiyo nyumba.
Sawa, nimekuelewa blaza. Nitajaribu kuongea naye upya. Ila samahani sana blaza kwa kutokushirikisha kwenye haya makubaliano.
Okay, ulifanyia haraka.
Mr. Rocky, naona itakuwa kapitiwa na usingizi.
Mwache kwanza tu apumzike, sisi tuendelee na mazungumzo yetu.
Okay.
Hivi huyu mbwa hajaona wanawake wengine huko mtaani mpaka anigande mimi tu? Angejua ni jinsi gani ninavyomchukia, asingeleta kwato zake hapa nyumbani. Yaani hapa haolewi mtu, nitawaonyesha.
Hodi.
Karibu. Ingia.
Baba, shikamoo.
Marahaba mwanangu. Karibu. Karibu kae.
Asante. Baba, samahani.
Bila samahani mwanangu.
Michael nimemkuta.
Ah, Michael ametoka mara moja, nimemwagiza dukani, ila hata kawia kurudi. Karibu msubiri.
Sawa.
We Michael, hiyo tabia umejifunzia wapi? Unamwangaliaje mgeni hivyo kihunihuni? Kwani hamjuani?
Hapana baba, tunajuana na ni rafiki yangu, tunasoma wote chuo kimoja.
Unasemaje Michael? Okay. Baba, mimi naitwa Batuli. Nina mahusiano ya kimapenzi na Michael tangu muda sana. Hata kabla chuo hakijafungwa baba. Na hapa nilipo mimi ni mjamzito. Na huu ujauzito ni wa Michael baba. Lakini leo Michael ananikana mbele yako na kusema kwamba mimi ni rafiki yake. Kweli? Asante babangu, asante. Baba, naomba unisamehe kwa usumbufu. Mimi naomba niondoke.
Haujali hata hisia zangu, nami nakupa nawe unawapa wenzangu. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 lasti.
Michael, ni aibu gani hii unayonitia babako? Haya maneno aliyoyazungumza huyu binti ni ya kweli? Nakuuliza Michael, haya maneno aliyoyazungumza huyu binti ni ya kweli?
Ni kweli baba, lakini mimi huyu binti simpendi, ni vile ananilazimisha tu kuwa naye.
Anakulazimisha. Vipi kuhusu ujauzito? Alikulazimisha kufanya mapenzi? Au sawa, humpendi. Kwa hiyo hiyo mimba ni ya kwangu mimi, si ndio? Huo ujauzito nimempatia mimi. Kumbe mtoto mshenzi sana wewe. Shenzi kabisa.
Wewe mtoto mshenzi sana wewe. Puzi sana.
Kiufupi chanzo kilikuwa ni hicho, ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa Mary anaendelea vizuri, sio kama mwanzo.
Sawa, mimi nakuelewa vizuri sana, lakini naomba nikushauri jambo moja. Katika kipindi hiki unatakiwa kuwa makini sana na swala hili. Jaribu kufanya maamuzi ya hekima na sio kutumia hasira. Hivi unadhani kama Mary angepoteza uhai, ungepata hasara mara ngapi? Mr. Kamevunda, mipango na makubaliano yetu iko pale pale, na baada ya Mary kupona, tunapaswa tuanze utekelezaji. Nikutakie siku njema.
Vicent, kuna jambo nahitaji tuzungumze.
Ni sawa, tunaweza tukaongea tu.
Unajua baby, huwa najihisi mpweke sana unapokuja na kuondoka unaniacha peke yangu. Sasa nimekaa nikafikiria, we, kwa nini usihamie hapa kwangu tuishi wote? Maana wewe hapa kijijini unaishi kwa rafiki yako, afu mimi hapa nimepanga na ninaishi peke yangu. Kwa nilikuwa naomba uhamie hapa tuishi wote.
Keti, sidhani kama na sababu ya msingi itakayonifanya mimi kupingana na ombi lako. Bila shaka unafahamu kwamba ni ndoto ya kila mwanaume ijali kuishi na mwanamke mzuri kama wewe. Mwanamke una akili, mwanamke msafi wa mwili na roho. Keti, wewe ni ndoto yangu ninayoifurahia kila ninapoamka asubuhi. Nikwambie tu kwamba sitochoka kukupenda Keti. Ondoa shaka kuhusu hilo kipenzi changu. You are my last choice.
Thank you so much, Vicent. I love you.
I love you too.
Bosi, nimejaribu kubisha hodi lakini hafungui mlango. Nahisi atakuwa amefungiwa.
Endelea kubisha hodi mpaka amke, maana anatakiwa ale kisha anywe dawa zake.
Sawa bosi. Mary? Mary? We Mary, fungua, nimekuletea chakula.
Vipi? Hajaamka?
Ndio bosi.
Mbona kama mlango uko wazi? Mtoto ana shida gani?
Dadi, mimi sitokuwepo nyumbani kwa muda. Naomba usihangaike kunitafuta maana nipo sehemu salama kabisa.
Unayempenda tayari kapendwa, ndo maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba. Tuliumbiwa mwanga.
Hata kama babake Mary alinifukuza kama mbwa, ila napaswa kuwa jasiri na mwenye bidii kama simba anayewinda. Lazima nimuoe Mary. Ngoja niende nikamjulie hali.
Karibu. Wewe
Naomba uniambie Mary umempeleka wapi?
Lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Asubila yavuta eli, na kila jambo linahitaji subila. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado.